Makoti baba. Nilikwambia usibishane na mpenda. Sasa mimi ndio mpenda. Umeona sasa? Mimi naona hapo na manoti. Wewe je? Sasa utabaki humu ndani. Utakuwa kama kisturi. Utahangaika sana. Sasa sikia nikwambie. Baadaye nitakugeuza uwe kama huyu mwenzio. Nitakuwa na mipira miwili. Sasa cheki mpira alivyoniletea wewe, utaita mara tatu yake. Mbona nitakuwa tajiri sana? We. Nalalala tu. Wewe unaleta maokoto haya? Mimi nataka hizi pesa. Ongeza pesa. Maana ya mpira kuhangaika kuna pesa. Wewe sasa hivi ni mpira. Hivyo tafuta pesa. Makoti baba. Unaona mpira huo? Kazi ya mpira. Na ndio maana nilikuwa nautaka mpira wangu. Bado kidogo utakuwa mpira. Sasa nakurudisha kwenye ile hali yako. Unakuwa kisturi. Ah, makoti baba. Wewe mpira unatakiwa ulete pesa za kutosha. Acha uvivu. Umeelewa mpira? Leta makuta ya kutosha.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na mpango, kuna pesa naisikilizia ma. Nataka ninunue kisiwa nakupa chote ma.
Kweli?
Man. Wewe una mshepo wako man. Mwanaume mwenye ana akili timamu lazima agawe dunia ma.
Usiniambie.
Tunajua dunia ndo sahali pekee ambayo tunalipia kodi.
Ni kweli.
Nataka nikupeleke sahali ambayo utaishi bure. Asante sana man. Umeniconnect man.
Wewe binti, mmefanya? Mmefanya?
Hapana.
Anakupa nini huyu? Eh? Anakupa nini huyu?
Hanipi kitu.
Oh. Kwa hiyo unajirahisisha. Sasa nakukanya kwa mara ya mwisho. Sitaki mazoea tena na huyu mtu. Umenielewa? Sasa jichetue. Utanifahamu mimi kama nani? Toka. Toka.
Vijana wenzangu, mimi nadhani kila kitu mmekishuhudia. Tumetembea sana sana, Bwana Gumbo, kwa wakati huu nina ombi juu ya swala lenu. Ombi langu ni kuwa mniache sasa hivi niende nyumbani ili nikashughulikie mambo mengine, hususan ni yale yanayoniandama ya kiserikali. Kwa hiyo mimi nafikiria mungeweza kuja jioni ili tukaendelea tena na hili jambo,
Sawa. Ila asante sana.
lakini ni ombi.
Asante bwana.
Sawa Gumbo?
Asante.
Gumbo.
Ruta, nahitaji ufanye na mwanangu.
Dada ma, mbona unanitusi sana? Hata kama nakukosea. Yaani mimi nifanye na mwanangu mimi mtoto wako wewe ambaye wa kiume man. Mbona unanidharau sana?
Sio huyo. Kuna mwingine anaitwa Naomi.
Ina maana una mtoto wa kike man, na mimi sijui man. Hata angekuwa wa kike au wa kiume, huo shetani mimi siwezi kufanya. Mtoto wako ni mtoto wangu mimi man.
Wewe, mimi naitwa Mpenda. Mpenda. Hivyo katika zile adhabu ambazo nimekugawia, hii ndio mojawapo. Unataka utafanya, hutaki utafanya, ila lazima ufanye.
Ai, taifa lina huzuni kama mwenzenu. Nani huyo Ngusa huyo kashenya tu na Gumbo. Gumbo kaninyosha. Gumbo amejua kunikanda. Amenichezeshea kichapo cha kinyabumbu. Na kitu kinachoniuma, yule mama muuza vitumbua hajatoa hata ushuhuda, labda kusema kweli walikuwepo au we baba muache mtoto wa watu utamuumiza. Kanichota mtamaka, kanipumua, akanichapa viboko kama mtoto. Mimi natembea nachechemea, checheme checheme, oh yeah, checheme checheme, oh yeah. Yaani wewe baba ungenionea huruma, ungekuwa kwanza usingekubali. Wewe ungekubali mimi nisulubiwe kama Yesu?
Sio, unajua kwa nini hawajakutetea, kwa nini umekuacha ukando, unajua?
Kwa nini?
Mambo yako. Yaani unafuatilia mambo ya watu kama lishangingi fulani.
Ka?
Unajua mishangingi inakuwaga mimbea mimbea, kama kufuatilia mambo ya watu wasio wahusu.
Sasa mimi kwa hiyo mimi ni mshangazi. Haya mimi hapa ni umeona nina bleach. Labda wale washangazi wananywaga vimapanki pa hapo wanapaka bleach ndio wanaanza kupita mtaani wanajishebedua. Wewe kaka nakupenda, wanatafuta wanaume wa kijiweni.
Hapo wenyewe hajakuminya, angi kukanda kweli kweli, atakuwa amekupapasa papasa. Unaona hata makovu.
Ka? Unaweza ukajua huyu rafiki wewe kila siku kumbe msaliti. Sasa nisikilize. Kitu kilichonikuta sio cha kuniambia hivyo. Wewe ulitakiwa ukae unipe pole kama mimi nilivyokupa pole ulivyofumwa chooni. Umeelewa?
Mimi nafumwa chooni na nani?
Acha kubisha. Wewe ulitakiwa utulie, ungeniuliza Ngusa, kwa nini umeshenyetwa, umepigwa kipigo cha mbwa mwizi, nikupe taarifa. Mimi umbea wangu na labda unanipoza. Lakini sio umbea, mbea analeta taarifa za kweli ila tu hajatumwa. Umeelewa? Mimi niko kwenye misele. Nikakutana na kale kamimu, mpenzi kako.
Nani? Mimo. Kwanza subiri. Mimo umeona mtaa gani?
Unaniogopa eh? Unaogopa nini? Wakati wewe ni bingwa kutoa siri zangu nje. Unaenda unamwambia mdogo wako eti oh, si nini na nini, ataniweza wapi mdogo wako? Tena usimweke kwenye hatari mdogo wako. Aniweze hata kidogo. Na kukanya kwa mara nyingine. Nadhani adhabu haikutoshi, unahitaji nyingine, si ndio? Eti sasa sikiza nikwambie, unahitaji adhabu nyingine.
ili moyo wangu uridhike. Ngoja nikupe adhabu kidogo, angalau uwe na adhabu mbili tofauti.
Siwezi kusema tena nipigwe. Nikavukutana nikakaoji, nikatumia askari upelelezi. Mimu, humu mnaishi wapi? Maana kwenu mmefukuzwa na dada yako yuko wapi? Kwanza ana ujauzito. Mimu akasema, "Oh, sisi tupo tu nyumbani, sio na nini." Nikamwambia okay, sawa. Anyway, akaondoka. Nikapiga za kinyamsisi kumfuata nyuma nyuma, nikamkuta kuna maeneo. Yaani maeneo nilomkuta nikawasikiliza masikilizo yao, walikuwa wananisema. Nikasema hapana, hawa bado wapo, hapa ndo wanapoishi. Na kama hapa wanapoishi watakuwa kuna baba kawapangia, ana kitambi huo kama full tanki, tumbo hilo, pipa dogo. Nikasema naenda kumwambia Gumbo live, ili siwezi kulivumilia. Nikamfuata Gumbo, nikamkuta njiani yuko resi, nikamwambia Gumbo twende. Nilivyompeleka pale, hawapo yayu wameyayuka. Sasa yule mama muuza vitumbua nikamuuliza, mama, hujaona popo mbili za vuka mto? Mama akaniambia sijawaona kabisa, hawajawahi kufika. Sijui kanikataa maneno katia udambu udambu ushenzi, sije kaa sawa. Gumbo akanichota mtama, akasija kichwa akanipiga, akaniminya kwenye kizazi ninapokuambia, kapiga katandika viboko. Mimi hoi hai baba, naomba unionee huruma. Ah, nipe pole ndugu yangu, sema hata pole.
Pole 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 pole.
Asante. Sasa umesikia? Hapa plani ilionijia wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo ndugu wangu. Mimi nimekuja kwako hapa ndugu yangu, nimepata msaada. Msaada naotaka tumkamate Gumbo, tumtege kwa staili yoyote. Ai, ikiwezekana hata tufiche pua zetu, tufunge kininja. Tumtege, tumkamate naye tumpige, tumnyooshe, kwa sababu mtaani hapa wai, kwa nini aogope yeye? Yeye nani? Eh? Yeye ni nani hapa mtaani? Ni mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, hana lolote. Kwa hiyo wewe tukubaliane, tukishirikiana mimi na wewe, hata mmoja akishika miguu mwingine anatia makonzi, inakuwa jambo la maana. Wewe unaonaje?
Hata mimi nilikuwa na plani hiyo na nilikuwa natamani siku moja ajichanganye, ajifanye aje pale nyumbani, afu ajifanye akumbusha, wewe nilikufumania chooni. Nimuoneshe, nimkamate, nimminye, nimkande kisawasawa mpaka msosi alokula ule uliojisaga tumboni utoke.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Wewe ulivyokuwa muoga wewe.
Mimi sio muoga. Yaani unafikiri mimi muoga? Mimi kwanza nimejigundulia na mbinu mpya. Ona. Hii ni mbinu ya maangamizi. Nimeigundua kwenye tekniki. Muone mimi niliyekuwa mzukule nimetoka tumshinde Gumbo, yeye nani ananimudu mimi? Kwa hiyo hii mbinu ya
Masikio unavyolitikisa namna hiyo kama Assemblies of God. Unalitikisa vizuri sana.
itafanya nisikie chochote, hata kama maaskari wanakuja muda huo, mimi nasikia mita 2000.
Aya. Kwa sikio hilo wewe ni mtu au mnyama?
Hizi ni tekniki za kijeshi, vita vitani. Kwa hiyo hii imeisha. Mimi nadhani wewe unipingi. Hapa ni kwenda kujiandaa muda wowote kushenyetana naye. Tunapokutana naye ni vita vita murra. Tunamaliza.
Mama,
Binti yangu. Iko nini?
Biblia.
Unaenda wapi?
Mama, naenda kanisani.
Tamala. Nimekwambia nini kuhusu kanisani? Eh? Nimekwambia hayo mambo yote niachie mimi mama yako. Wewe ya nini mengine eh? Hamna kusali, hamna kushika Biblia, hamna kufanya chochote ndani humu. Vitu vyote navifanya mimi mama yako. Umenielewa?
Mama, lakini
Nini Tamara? Kitu gani ambacho ukielewi? Uelewi Kiswahili? Niongee Kiluguru, si ndio manake? Niongee Kiruga, ndio ukielewe?
Ndema. Haya. Manga. Ah, mjumbe. Samahani kidogo. Habari. Kweli kijana wewe ni mdogo, umechukua ujumbe unaofanyia haki vizuri, kwa kweli ubarikiwe sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, basi mimi ngoja.
Ah, we. Wapi?
Ah, mama mpenda, bosi kubwa, mimi nashukuru sana kwa uwepo wako hususan katika mtaa wetu huu.
Mjumbe, mimi kwanza moja nikusifie kwa kazi zako. Pia nikaona kwa muonekano huo ulipo wewe unaenda kanisani, si ndio? Ah, ni kweli lazima upende kusali sali sana, ila huna bahati ya kupata Biblia. Ah, kwa hiyo nikaona kwamba nijitolee kidogo nikununulie Biblia nikupatie kama mjumbe. Hivyo chukua hii. Chukua hii Biblia. Tamara, alikuwa anakuletea binti yangu nyumbani kwako. Kwa kuwa umekuja mwenyewe, huyu ana kazi zake nyingine ndani. Tamara, mpe Biblia mjumbe. Mpe basi, unaenda unampelekea wapi bwana wewe? Si mjumbe huyo hapo. Mpe Biblia. Mjumbe, mimi nisema kwamba asante sana, naomba uende basi.
Nashukuru sana bosi mpenda. Mimi niseme nashukuru sana kwa mabosi kama nyinyi mnaotujali au mnajali ucha Mungu, ubarikiwe sana.
Mjumbe, nenda. Nenda, nenda, haina haja. Haina haja.
Gumbo, mbona haraka sana?
Chota, mjumbe ni mjinga mpumbavu yule. Tumetembea hatua mbili tatu kachoka. Angekuwa dogo zake au kwa sababu dogo zangu mimi, si ndio? Sasa sikia, mimi sasa hivi naingia nyumba hadi nyumba nikiwakuta dogo zangu na wachukua. Hakuna mtu atakayenizuia.
Hapo unakosea Gumbo. Hizo papara zako zitakuja kukuponza. Wewe una kibali gani cha kuingia nyumba hadi nyumba kwa tafuta dogo zako? Watakuja kuitia mwizi wa kugombania kama mpira wa kuue.
Chota, amka, stuka. Usinizuie, sawa? Yule mjumbe wewe mwenyewe angalia, kwa sababu ni wadogo zangu mimi, sio wadogo zake. Ndio maana tumetembea hatua mbili kachoka. Mimi ndio na uchungu na sio nyinyi. Au sio yeye, ndio maana mimi nitampiga panga yule.
Sawa, mjumbe yeye amechoka. Vipi mimi sina kusaidia hapa?
Ah, basi kama unanisaidia, niache nifanye jambo langu. Usinizuie. Wewe ni Chota, mimi ni Gumbo. Si umenielewa? Na siku nyingine usijaribu kunizuia, niache.
Huyu jamaa anaanza kudata sasa.
Tap tap screen guys, share live. Muri, asante kwa gift. Yes, no, hapa ni kwangu. Yeah, share live guys. Naona nimekaa nimechill hapa.
KP, kazi yangu umefanya?
Kuhusu nini? Yes, karibuni guys.
Kazi ya kutembea na msichana wangu wa kazi.
Oh. Asha mkumsima tu si madam. I'm so sorry nilisahau.
Kuna matatizo ya akili KP?
Hapana, ila sijui ni kitu gani kinatokea. Nimejikuta tu nimeshindwa kufanya hivyo.
Yaani mimi nakupa kazi yangu uifanye, unashindwa. Kuna watu wanataka hii kazi waifanye, lakini nimekupa nafasi ya upendeleo bado unashindwa kufanya kazi.
Madam, naomba unisamehe juu ya hili, ila nakuhakikishia, nipe nafasi nyingine, mimi namaliza.
Sasa kesho mimi sitakuwepo. Njoo maliza kazi.
Hilo limeisha madam. Kesho mimi namaliza, niamini mimi.
Usinitanie. Naitwa Mpenda.
Ivutu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anakutegemea, tegemezi Kwa familia inauma,